Biblia inasema nini kuhusu tattoo? Kila anayeamini uwepo wa Mungu anapaswa kujiuliza maswali haya. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni nini Mungu anasubiri kutoka kwangu? Ni nini Mungu anapenda nifanye au nisifanye? Maswali haya yanamsukumia mtu katika utafiti wa hali ya juu wa kuweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yake ni yapi. Tattoo ya kudumu au ya muda mrefu, Torati iko wazi kuhusiana na swala hilo. Walawi 19:28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Ikiwa ni maandishi au mchoro, ikiwa tu upenya katika ngozi, ni marufuku. Katika kipindi hicho zoezi hilo la kujichora miili halikuwa kati ya Wayahudi, bali lilikuwa likifanywa na watu wa mataifa mengine, na kwa Wayahudi jambo hilo la kujichora lilikuwa halitakiwi kabisa. Sababu ya kwanza ya Mungu kukataza katazo hili ni kwamba watu wa Mungu walikataza kushiriki zoezi hilo lililotumika chini ili kuonyesha ya kwamba wao wanaojichora mambo hayo ni mali ya sanamu. Sababu ya pili ni kwamba kulingana na sheria ya Mungu, mwili wetu sio mali yetu, kwa hivyo hatupaswi kuuharibu. Na kile kitendo cha kujichora tattoo ndani ya mwili inafanya kuuharibu mwili ambao sio mali yetu. Ndio sababu ya pili ya Mungu kukataza swala hilo la kujichora tattoo. Ingekuwa watu wote wanakubali maandiko moja kwa moja, hakungekuwa na haja ya kuanza kuumiza kichwa na kujiuliza kama inafaa au haifai kuchora tattoo kwa siku za leo. Tatizo ni kwamba wamoja wanasema hiyo ni agano la kale na hiyo imepita tayari. Wengine wanadai Waisraeli ndio walikatazwa swala hili, lakini sio kanisa. Hii itafanya video iwe ndefu, kwani tutaangalia mawazo baadhi ya watu. Unaweza pia ukawashirikisha wengine, rafiki zako au ndugu zako, ili waweze pia kupata mbaraka huu au kuona majibu ya Biblia kuhusiana na tattoo. Swala la kujua ni hili ya kwamba si kila kilichoandikwa kwenye Agano la Kale ilibidi kiandikwe upya kwenye Agano Jipya, kwani kufanya hivyo ingekuwa kurudia yale yale na mengine hayakurudiwa kwa sababu mbalimbali. Moja, sababu ya kwamba kitu ambacho kiliandikwa kwenye Agano la Kale hakikurudiwa kwenye Agano Jipya ni kwamba watu walikuwa wakiyajua mambo hayo na kuyaelewa, lakini pia walikuwa wanayashika. Sasa hayo ambao wanajua, wanashika na wanayaelewa, tena tuupende warudilie kuandika mambo hayo, itakuwa ni kitu ambacho hakiendi vizuri kabisa. Kwa maana ikiwa watu walikuwa wakiishi maneno yale, hatuwezi tukategemea tena wale wale waandikiwe mambo yale ambao wanajua tayari. Ndiyo, kuna vitu ambavyo waandishi wa Biblia waliwaandikia watu japo walikuwa wanayajua tayari, lakini sio lazima kila kitu kilichoandikwa ilibidi kirudiliwe kwa watu ambao wanashika mambo hayo. Kwa hivyo hatungetegemea kwamba kila sheria katika Agano la Kale lije tena kuandikwa upya katika maandishi ya waandishi walioandika Agano Jipya. Turudilie lile andiko la Walawi 19:28 linasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Kutokana na andiko hili tujifunze swala hili. Kitu chochote ambacho kinahusiana na ibada fulani, usifanye haraka kushiriki swala hilo. Mungu anapotoa katazo hili, kwanza kwa sura mojawapo tunaona ya kwamba Mungu anatoa katazo hili ili kuwakataza Waisraeli wasishiriki katika mifumo ya ibada ambao watu wa mataifa walikuwa wakiishiriki. Ilikuwa ni tamaduni ya watu wa hapo kale ya kwamba mtu wao anapokufa wanajikata ndani ya miili yao au wanajichora kwa ajili ya kumheshimu yule aliyekufa. Mungu anawaambia Waisraeli wasishiriki katika kitendo hicho. Taratibu yoyote, iwe ni katika michezo, iwe ni katika movie, iwe ni katika maisha ya kawaida yoyote inayohusiana na ibada fulani, usishiriki kitendo hicho. Sasa hapa tunaona ya kwamba Mungu anawapa Waisraeli taratibu ambayo ni mpya. Anawaambia ili ninyi msifanane na watu wa mataifa, lazima kuwe na ishara za kuonesha ya kwamba hamfanani na watu wa mataifa. Na moja ya ishara ni hizo, ni kutoiga taratibu za watu wa mataifa mengine ambayo hao sio mali yangu mimi. Kwa hiyo Mungu anawakataza Waisraeli wasishiriki taratibu zingine za watu wa mataifa ambao Mungu hakuwa anawaagiza kuyafanya hayo. Kwa hivyo hapa katazo hili linahusiana hasa na kutoiga taratibu za mataifa mengine. Kwa hivyo Mungu anapotoa katazo hili la kutokujichora miili ni ili watu wa Mungu wasiweze kuiga taratibu ambazo zinafanywa na watu wasio wa Mungu. Kwa hivyo ndiyo maana ya katazo hili. Sasa je, agizo hili lilikuwa linahusu Waisraeli tu au linahusu watu wote? Swala la kwanza, kwa nini Mungu anatoa sheria hii ni hili? Sababu ya kwanza ni kuhusiana na sheria za kiibada. Si mara zote sheria za kiibada zilikuwa zinamfanya mtu awe mchafu, kama vile kitendo cha kugusa mzoga wa mnyama aliyekufa.
Mtu anakuwa najisi kwa kitendo hicho. Si kwamba sheria hii ilikuwa inamfanya mtu awe ni mwenye dhambi kabisa, lakini ilikuwa inamfanya awe mchafu kiibada. Kuna sheria za kiibada ambazo hazikuwa zinamfanya mtu awe mwenye dhambi, bali kiibada anakuwa ni mchafu. Na hizo zilikuwa ni sheria ambazo Mungu alikuwa anawapa pia watu wake ili kuweza kushika taratibu fulani za ibada. Sasa wengine wanaweza kujiuliza, mimi nimechora tattoo kama kushuhudia imani yangu. Kwa mfano, mtu anaweza akachora msalaba kama Wakristo baadhi wanavyozoea kujichora misalaba katika miili yao. Wengine wanaamua kuchora andiko fulani au fungu fulani la Biblia, kwa mfano Zaburi 23, anajichora hayo alafu anasema mimi nimefanya hayo kwa lengo la kutangaza Injili. Makosa yangu ni yapi? Kwa maana ninafanya kitu hicho kwa nia nzuri. Lazima tujue kwamba Mungu anapotoa agizo lolote au katazo lolote, hatutakiwi kuanza kuingiza falsafa zetu za kibinadamu, kwani Biblia yenyewe inasema hivi, Mungu anachagua mambo mapumbavu au mambo dhaifu ili kuiharibu hekima ya dunia hii. Hivyo mara zote tunapoanza kuingiza sayansi yetu kwa maagizo ya Mungu, tutaanza kuona ya kwamba mambo ya Mungu ni upuuzi fulani. Mungu anapotoa katazo lolote, wajibu wetu sisi ni kulitii na kulishika katazo hilo, si kuanza kuingiza falsafa zetu kwa makatazo ya Mungu. Nakupa mfano. Mungu anasema ya kwamba mwanaume anapokuwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Unapokuja kuanza kuingiza falsafa yako katika katazo hilo, ni zaidi ya kwamba utaona kitu hicho ni kama upuuzi fulani. Lakini unapolitii katazo hilo bila kuanza kuliingiza falsafa zako, utaona ya kwamba katazo hilo linafaa kabisa. Wengine wanaweza kujiuliza, sasa nywele ndefu zinanifanya mimi nifanye nini? Je, nywele ndefu kweli zinanikosesha wokovu? Unaona, ukiingiza falsafa yako katika makatazo ya Mungu, ni zaidi utaona mambo hayo ni upuuzi. Ndio kama haya ambayo Mungu anasema pia kuhusu tattoo. Kwa hivyo watu wanaweza wakasema ninafanya hivyo kwa nia nzuri. Je, na mimi nauliza, tuyakatae maagizo ya Mungu tukidai ya kwamba tunatumia mbinu nzuri, au tuyatii kabisa bila hata kwenda kinyume kabisa? Tukumbuke ya kwamba watu wa Israeli katika kipindi hicho walikuwa ni watu ambao wanamwamini Mungu na walikuwa na imani ya kweli. Mungu angeweza kuwaambia hivi, kwa kuwa ninyi wajibu wenu ni wa kwenda kuwahubiria watu wa mataifa kuhusiana na imani yenu, ili hata watu wa mataifa waweze kuungana nanyi katika kuniabudu mimi. Maana Mungu hakuwa anasema ya kwamba watu wa mataifa hawawezi wakamwabudu yeye. Alikuwa anasema ya kwamba kila mtu wa mataifa ambaye anataka pia kujiunga na jumuiya ya watu wa Israeli yupo huru kufanya hivyo. Ukisoma Isaya 56 inaongelea kitu hicho. Hata Torati yenyewe ilisema ya kwamba hata watu wa mataifa wanaweza wakajiunga na jumuiya ya Waisraeli na kumwabudu Mungu mmoja. Tunaona kuna watu walifanya hivyo. Kuna Rahabu, kuna Rutu na wengine wengi. Sasa Mungu angeweza kuwaambia hao Wayahudi, kwa kuwa ninyi inabidi mwende kunitangaza mimi, kama vile kwa mfano kitabu cha Mambo ya Nyakati 16 kinaongelea kuhusu Waisraeli kwenda kuwashuhudia watu wa mataifa imani yao kwa Mungu. Angewaambia, jichoreni ndani ya miili yenu, imani yenu iweze kuonekana kwa nje na hao watu wanaowatazama. Lakini Mungu hakuwaambia kitu hicho. Aliwakataza kabisa kujichora ndani ya miili yao. Ni kwa sababu taratibu hiyo ya kujichora ilikuwa ikifanyika kati ya mataifa. Haijalishi ni kujichora kitu gani, mataifa ndio walikuwa na taratibu hiyo. Sababu ya pili ni madhara ya kiafya. Si kwamba Mungu alikataza swala hili kwa sababu ya madhara ya kiafya, hapana. Lakini tattoo ina madhara yake ya kiafya kutokana na jinsi wataalamu wanatuambia. Wanasema hivi, kuchora tattoo kunaweza kusababisha matatizo mbalimbali ya ngozi kama vile hatari za kuambukiza ndani, kama vile kuna ile magonjwa wanaita ya bakteria, kuna mengine mbalimbali wanataja, wanasema kama vile kuna hepatitis B, kuna VVU, kuna hepatitis C, kuna magonjwa mengine mbalimbali ambao wanasema tattoo inaweza ikasababisha unapojichora hiyo tattoo. Si kwamba Mungu alikataza kujichora tattoo kwa sababu ya magonjwa fulani, lakini tattoo inaweza ikasababisha pia magonjwa kwa yule anayejichora. Ndio maana mtu anayejichora tattoo, wataalamu wengi wanasema huyo mtu hafai kuhamisha damu kwa mtu mwingine. Lakini wataalamu wengine wanasema anaweza akafanya hivi ikiwa tattoo yake imeshakuwa na miezi 4 baada ya kuchorwa hivyo. Wengine wanasema hivyo, lakini wengi wanasema si vizuri mtu anayechorwa tattoo Kushare damu yake kwa mtu mwingine. Kwa hivyo unaona ya kwamba tattoo ni kitu ambacho ni hatari hata kwa afya ya mtu. Kinaweza kikafanya maisha ya mtu yakawa ni mafupi, japo sio kila siku, lakini inaposababisha magonjwa ndani ya mwili wako, na vile inaweza ikasababisha maisha yako yakawa ni mafupi. Lakini Mungu alipotoa katazo hili ni ili watu wake wasifanane na watu wa mataifa mengine ambao walikuwa na shiriki ibada hizo. Sasa kuna imani tofauti za watu. Wamoja wanakuletea maandiko ndani ya Biblia ya Agano Jipya, wanakuja kukuonesha ya kwamba hakuna shida kujichora tattoo. Andiko mojawapo ni Ufunuo 14:1 inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika paji za nyuso zao. Ufunuo 22:4, nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika kipaji au vipaji vya nyuso zao. Wamoja wanaposoma hayo wanakuambia, si unaona kuna jina linaandikwa katika kipaji cha uso. Sasa ikiwa jina linaandikwa katika kipaji cha uso, si unaona ni tattoo hiyo? Kwa hivyo mtu anaweza akachora tattoo, maana hao wana jina la Mungu katika paji la nyuso zao. Kwa hiyo hawa wanachora tattoo. Lazima kwanza kuelewa kwamba kitabu cha Ufunuo kinaongelewa kwa lugha ya mafumbo, na hiyo sio lugha ya mambo halisi. Kwa hiyo lugha iliyo ndani ni ya mifano, kama vile wanyama, kuna mwanamke kahaba, kuna joka na kadhalika. Hayo yote hayakuwa yakiwakilisha vitu halisi, ila vilikuwa vikiongelea ukweli fulani katika lugha ya mifano. Vivyo hivyo mwandishi anaposema jina katika paji la uso, si kitu halisi, bali ni lugha ya fumbo ya kumaanisha kitu fulani. Watauona uso wake, anamaanisha ya kwamba watazifahamu njia zake kikamilifu, na jina lake litaandikwa katika paji la uso zao, anamaanisha ya kwamba wote watakuwa wenye haki, hawatakuwa na dhambi kabisa, watakuwa ni mali ya Mungu. Kama vile alama ya mnyama ilisema ya kwamba watu watapewa katika paji za nyuso zao na kwenye mkono wa kuume. Haikuwa na maana ya kitu halisi kinachofanywa kwa nje, bali ni kitu ambacho ni cha kiroho zaidi. Vivyo hivyo jina la Mungu katika vipaji vyao sio kitu halisi, ni kitu cha kiroho ambacho kilikuwa na maana hiyo ya kwamba watakuwa ni mali ya Mungu na watazifahamu njia za Mungu kikamilifu. Sio kwamba walikuwa na tattoo kwenye paji za uso zao. Kwa hivyo kibiblia hakuna sehemu ambayo inaruhusu watu wa Mungu kuchora tattoo. Lakini unaweza ukajiuliza swali hili. Je, kama niliweka tattoo kabla sijampokea Yesu na tattoo hiyo ni vigumu kutoka, je, hiyo inanizuia kitu chochote kwangu? Jibu ni hapana. Ikiwa ni tendo lililofanyika kabla, hakuna kinachoweza kumzuia mtu huyo kumpokea Yesu na kupokea baraka zote na urithi ndani ya Yesu. Ila tu shida ni hivi, watu wanaokutazama, baadhi ya Wakristo wanaweza wakakutazama kwa sura tofauti, na hiyo ndio inaweza ikawa ni shida kwako, kwa sababu watu watakaokutazama watakutazama kwa njia tofauti. Si wote, lakini kuna baadhi ambao watasema huyu inabidi abadilike, huyu anabidi afanye hiyo. Wanaanza kukudharau kwa sababu ya hiyo, na hapo ndio utaona shida. Lakini mbele ya Mungu anakusamehe tayari, kwa sababu ni kitu ambacho ulikifanya kabla. Ila baada ya kumpokea Yesu haipaswi tena kuchora kitu hicho ndani ya mwili wako, kwa sababu mwili wako baada ya kujua kweli haupaswi tena kuanza kuharibu. Kwa hivyo Biblia inakataza tattoo kwa sababu Mungu hapendi sisi tuiharibu miili yetu. Miili yetu ni mali yake, kama maneno yanavyotuambia. Miili yetu ni mali ya Mungu na hatupaswi kuiharibu wala kufanya chochote tunachotaka ambacho kinaweza kikaiharibu miili yetu. Chochote ambacho kinaleta kinakuja kufanya au kuleta madhara katika mwili wako haupaswi kukitumia, kwa sababu mwili wako sio mali yako na ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tattoo yoyote Biblia inakataza, iwe ni kwa njia gani au kwa njia gani, ikiwa tu ni tattoo ya kuikaa muda mrefu katika mwili, Biblia inakataza. Mungu awe nawe.